Habari za asubuhi.
Nzuri,
Jamani, mimi ni msajili mkuu wa chuo cha afya Kigamboni City College. Tumepokea ugeni huu adhimu, tumefurahi pia. Chuo chetu hapa sisi kilianzishwa mwaka 2016 kianza na kozi 4 na mpaka kufikia sasa tuna kozi 9 zikiwepo za science pamoja na za arts. Kwa hivyo kwa wale wanafunzi ambao wamemaliza form 4 wanataka kuja kujiunga na chuo chetu, tunawakaribisha sana. Chuo chetu kina mazingira mazuri na ada zetu pia ni nafuu. Kwa hiyo karibuni sana wageni wetu.
asante sana. Nashukuru. City College oye! Wanaume live oye! Wanawake live oye! Tumefurahi sana. Na kwa ukiingia tu hapa unaona kabisa hapa kuna uongozi. Mmejipanga vizuri, kuna nidhamu ya hali ya juu, mazingira yametulia. Hongereni sana. Uongozi ukikaa vizuri na mazingira yanakaa vizuri. Uongozi ungekuwa mbaya hapa tungekuwa tayari tumeshaona mambo ya uongozi yana shida. Kwa hiyo nawapongeza sana, nimefurahi. Ni mara ya kwanza nimefika, lakini nimevutiwa sana na shule yenu, chuo chenu. Wanafunzi, nimepata taarifa kwamba kumbe mna program za mitihani na ndio maana mlikuwa kule mnasoma, si ndio eh? Kwa hiyo nitaomba niongee kwa ufupi sana, labda sintafundisha au kushare knowledge ambayo nilikuwa nimekusudia kwa sababu itachukua muda, lakini labda ni kipekee nitambulishe maono, malengo, madhumuni ya kuja kuwatembelea na kutaka kushare yale ambayo tunaamini tukishirikiana tukabadilishana idea basi yanaweza kutusaidia, si ndio jamani? Kwa hiyo naomba nitumie muda mfupi sana. Kwanza nijitambulishe, na imani sio wote wanaonifahamu. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Haki za Wanawake, lakini ni mdau wa maendeleo au napenda kutumia jina la mwanaharakati sababu ni mtu ambaye napenda kuona mabadiliko ya na hasa hasa mabadiliko nayotamani kuyaona au hizo harakati zangu, nataka kuona wanawake wakiwa katika mstari wa mbele kujiletea maendeleo binafsi, maendeleo ya maeneo wanayoishi, labda familia, maeneo ya jamii na taifa kwa ujumla. Na sasa hivi sipati shida sana kuzungumzia hilo kwa sababu tunaye kinara ambaye ni rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda huko nyuma kabla hatujakuwa na rais, ilibidi nitumie nguvu nyingi sana kusema jamani, wanawake tunaweza. Lakini sasa hivi inakuwa rahisi kwa sababu tayari superwoman wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametuonyesha. Kwa hiyo kwa nini wewe mwanamke sasa ushindwe kujiletea maendeleo yako? Labda tu kama utakuwa unaendelea kuendekeza mila na tamaduni zetu potofu ambazo kwa muda mrefu zilikuwa zinawalea wanawake. Malezi na makuzi mengi ya wanawake ni kwamba wao ni kama watu ambao ni daraja la pili, which is not true. Yaani hicho ndio kitu ambacho mimi kinanifanya nakosa usingizi, kwamba sisi Mungu hakutuumba kama daraja la pili, tumeumbwa wote ni sawa sawa jamani. Kwa hiyo nimefanya hizo harakati kwa muda mrefu sana. Yaani harakati zangu zote lengo lake ni kumempower mwanamke aweze kuwa na ile nguvu yake ambayo Mungu alimwekea kama walionayo wanaume. Wanaume si mnayo power yenu. Napendaga kusema mwanamume ni kichwa, si ndio eh? Which is true. Nyie ni foundation. Mwanaume nimefurahi kwanza darasa lina wanawake na wanaume. Kwa hiyo nitakuwa naenda pia pande zote, na lengo la kuja kwenye hizi college nilitamani kupeleka elimu kwa pande zote. Of course kwa miaka mingi wakati nafanya harakati nimejikita sana kwenye awareness ya wanawake waliouliwa, waliokatwa viungo, walionyanyaswa na matatizo mengi ya namna hiyo. Lakini nilipofika mahali nikaona matatizo yanayopelekea wanawake waweze kufanyiwa huo unyama wanaofanyiwa yanatokana na malezi na makuzi ambayo of course yanaanzia kwenye familia, lakini hata katika hizi ngazi za ukuaji na katika kuendelea kujifunza. Ndipo hapo nilipokata shauri nikasema sasa sio muda wa kuendelea kuonyesha huyu mama amekatiliwa, amekatwa mguu, ameuliwa, bali ni wakati sasa wa kwenda kwenye hizi ngazi wanawake wakiwa bado hawajaanza majukumu yao.
Bado labda hajaolewa, najua wengine huku ni mama, lakini wengi bado wanakuwa hawajawa mama, si ndio? Au nimekosea? Kama wamama wapo ni wachache, namaanisha wanawake ambao wameshazaa watoto, si ndio? Lakini wengine bado ni wale ambao wako fresh, hawajapata majukumu ya watoto, hawajaolewa. Hata kama una boyfriend bado huna uhakika kama huyo ndio atakuwa mumeo, si ndio? Si ndio jamani? Kwa hiyo sasa nikasema focus yangu nitaenda kwenye hili kundi ili niweze kudeliver message yangu ambayo inatokana na utafiti niliofanya kwa muda mrefu kupitia harakati zangu nilizofanya kwa miaka zaidi ya 15, kwamba kwa nini wanawake wanakatiliwa, labda pia na kwa nini wanaume wanawakatili wanawake. Lakini pia wako wanaume siku hizi nasikia nao wanakatiliwa. Eti jamani, kweli? Hiyo ndio hiyo inaonyesha sio. Hiyo ndio ina wasiwasi, lakini bado wanawake wengi wananyanyasika, si ndio? Hiyo ndio inaonyesha ina nguvu. Kwa hiyo tunakubali bado kuna wanawake wengi wanafanyiwa ukatili, unyanyasaji kwenye jamii zao. Sasa mimi meseji yangu bana ni kuwaambia wanawake na wasichana ya kwamba huu ukatili ambao tunaupitia, ukitaka, ukiamua katika maisha yako hautaupitia. Wale mama zetu ambao wameshakomaa kwenye mfumo dume, tunaita mfumo dume si ndio eh? Tunaita mfumo dume, mfumo wa mabavu eh? Kuna jinsi ambavyo kuwasaidia, tunaweza kuwasaidia kwa namba ndogo sana, lakini tukija huku ambako bado vijana mnaonekana mko tayari kwa mabadiliko, si ndio jamani? Nilisema mimi ni mwanaharakati eh? Mwana mabadiliko. Nikiwaangalia hapa nawaona waume bora, naona wababa bora, naona wanaume wanaojitambua ambao wako tayari kwa knowledge, wako tayari kupokea good news, si ndio? Wako tayari kupokea habari njema. Nikisema habari njema, si mnazielewa? Habari za ufalme wa Mungu. Nikiangalia naona, sioni wanaume, yani sioni wale wanaume wa mfumo dume. Hapa naona kizazi cha wanaume ambao wanaenda kuwa wababa bora, sio wanaotelekeza familia huko mtaani, si ndio? Hapa nikiangalia sioni mwanaume ambaye atampachika mimba mwanamke alafu akakimbia, simuoni. Eh? Mbona mmecheka hapa? Au wapo? Natafuta. Hawapo bana. Hawa baba bora kabisa hawa. Hawa ni wababa bora walioko hapa. Eh?
Samahani,
Si ndio jamani? Naangalia na wanawake pia. Eh? Wale wanawake ambao wanataka wanaume wenye hela wako wapi? Wako wapi? Na watafuta. Eti unataka mwenye hela shogangu? Wewe hela unazo? Eh? Si unajua neno linatuambiaje? Mungu anakupa unayefanana naye, si ndio? Sasa wewe unatakaje mwenye hela na wewe hela una? Kwa nini usiseme labda nimepata kidogo elimu hapa na mimi nataka angalau naye mwenye elimu ili tuweze kwenda huyo, si utakuwa unafanana naye? Maana wote mmepita kwenye college, mnajielewa, mnajitambua. Maana shida nyingine ukienda kuchukua, wewe umesoma, ukienda kuchukua asiyesoma atakusumbua. Ataanza kusema mwanamke anajidai ana kiburi. Uongo jamani, uongo. Ila wanaume wanapenda wale ambao, yaani kama yeye anachua anaenda kuchukua ambaye hata kusoma ajui. Kwa sababu gani? Mfumo dume ule mabavu. Ila sio wanaume walioko hapa. Hapa hawapo. Hao walioko hapa wanataka wasaidizi. Unajua msaidizi ni mtu gani? Hataki golikipa. Sidhani kama kuna mtu anataka golikipa hapa. Anataka msaidizi eh? Unajua msaidizi ni mtu ambaye ana uwezo wa kukusaidia jambo, si ndio? Kwamba wewe ukienda huku na yeye akienda huku, mkikutana nguvu ile imekuwa moja, mnasonga, si ndio jamani? Kwani Mungu alikuwa mjinga akasema jamani, huyu si vyema awe,
peke yake
si ndio? Nitamfanyia nani?
msaidizi.
Kumbe huo mstari tunaujua vizuri. Sawa jamani. Kwa hiyo nilitaka tu kugusa pande zote nilitaka kugusa pande zote ili muweze kuona mafundisho au Mabadiliko ambayo mimi natamani sana kuyaona kwenye jamii au kuchangia legacy yangu ni ya kizazi chenye usawa. Kizazi chenye usawa sio kile kinachokandamiza mwanamke au kizazi kinachokandamiza mwanaume, kwa sababu sasa hivi pia nimeanza kusikia wanasema wanawake wamefanyiwa sana hizi empowerment, wanaume nao wanabaki nyuma. Eti hilo lina ukweli jamani? Lina ukweli? Mbona wanaume wanakuwa na sauti za chini sisikii? Lina ukweli halina? Kwamba wanawake wamekuwa empowered sana, alafu mtoto wa kiume amesahaulika. Ni kweli? Mmeitika? Okay, basi mimi naomba mjiandae kusema kivipi baada ya mimi kumaliza kutambulisha maono ya kile ambacho natarajia kufanya, ili pia tuweze kuwasilisha haya maoni huko kwenye jamii, si ndio jamani? Kwa hiyo nitapenda kusikia wanaume wakisema kivipi mnafikiri kwamba kwa nini wanawake wamewezeshwa sana na nyinyi mmeachwa nyuma sana. Nitapenda sana kusikia kutoka kwenu.